Shalom, shalom taifa la Mungu, karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Ulimwengu wa Roho, ambapo mara ya kwanza au sehemu ya kwanza tumezungumza kwa habari ya nini maana ulimwengu wa roho, umuhimu wake ni nini, kwa nini vita vitokee huko, kwa nini mwanadamu anahitaji sana kupambana katika ulimwengu wa roho, uko wapi na una maana gani? Kwa baada ya kujua hayo yote na kujua umuhimu wake na kujua ndiko kuliko na asili, kuliko na mafanikio, kuliko na baraka zote ambazo mwanadamu ameandaliwa zipo katika ulimwengu wa roho. Kisoma kile kitabu cha Waefeso 1:3 tulitazama huko kwamba Mungu ametubariki katika baraka zote katika ulimwengu wa roho. Pia silaha zetu za kupambana huko ni maombi, hatupambani kimwili. Kwa tulitazama mengi kwa habari ya ulimwengu wa roho. Na sasa baada ya hapo nikasema katika sehemu ya pili tutakuja kuzungumza kwa habari ya maono ambayo Mungu alinionyesha kuhusu ulimwengu wa roho. Na hapa sasa nizungumze kwa uchache. Nilipokuwa katika maombi, kawa nauliza Mungu kwa nini baadhi ya watu wanakuwa na nia njema katika kuwasaidia watu, lakini mwisho wa siku nao wanaishia katika mtego wa adui. Alinionyesha kwamba sababu ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Nikuonyesha sasa madhara ya nguvu katika ulimwengu wa roho. Mungu alisema jambo hili. Alinionyesha kwa maono. Nilijiona nipo katika mji fulani. Kuna mwanaume mmoja, ni kijana, ni mweusi, bila shaka ni nchi mojawapo ya Afrika. Alikuwa mwenye hasira sana kutokana na mambo maovu yalikuwa yakiendelea katika nchi. Kiongozi aliyekuwa madarakani wakati huo alikuwa hawajali wananchi, alikuwa anaruhusu vitu vya ajabu, mambo ambayo si sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa wanateseka sana, wanateseka mno. Akasema hapana, lazima nichukue nafasi nigeuze mambo haya. Niliona akiwa na nia njema, akapita kwa wananchi na watu mbalimbali, akapata nafasi. Mungu akampa kibali, akapata nafasi ya juu kabisa katika nchi. Lakini baada tu ya kupata ile nafasi, niliona nimepelekwa mahali fulani, kulikuwa na barabara hivi pana, lakini inaelekea chini ya handaki, kwenye shimo chini. Nikatazama, nami nilikaa kwenye pembeni mwa ile barabara, nikamwona yule ambaye aliyeshinda alikuwa akienda huko chini. Nikauliza Roho, huyu anakwenda wapi? Akasema subiri utaona. Nilipotazama mbele ya ile barabara ni shimoni, yani juu kuna mlima lakini chini ni shimo, handaki. Barabara imeenda huko, naye alikuwa akienda huko. Alienda, lakini barabara mbele iligawanyika katika maeneo matatu. Kuna moja imekata kulia, nyingine imeenda kati, nyingine kushoto. Nikauliza haya mambo maana yake ni nini? Roho akasema hapa ni tawala za shetani. Unaposikia ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba shetani ametengeneza mamlaka ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Maana yake ametengeneza kiti cha utawala cha kishetani katika anga, ndio barabara hii ya kulia. Ametengeneza kiti cha kishetani katika nchi kavu, ndio hiyo barabara iliyonyoka, na ametengeneza kiti katika bahari, ndio hiyo barabara ya kushoto. Anahakikisha kwamba mtu hatawali wala hafanyi chochote bila kumsujudia, au la sivyo awe na nguvu kumzidi. Ndio maana katika dunia hii hutaweza kufanya chochote usipokuwa katika sehemu hizi mbili. Aidha uwe na nguvu ya Mungu kuzidi mapepo, kumzidi shetani, au umsujudie shetani ufanye mapenzi yake. Yule mzee au yule kijana nilimuona akiingia kushoto, akiingia kulia, akienda katikati. Alipokuwa akitoka, niliona uso wake ukiwa umeinama, alikuwa akipata huzuni kana kwamba kuna jambo baya ameambiwa. Alikuwa akienda na kurudi mara kadhaa, lakini alivyokuwa akienda na kurudi, hamu ya kuwasaidia watu ikawa inaisha. Ule ujasiri ukawa unaisha na kupotea kabisa. Nilipouliza kwa nini, Roho akasema ni kwa sababu hakuingia kwa nguvu nyingine, hakumtegemea Mungu, hivyo amekutana na mifumo ya kishetani. Dunia hii hataweza kutawala mtu, aidha awe upande wa shetani au upande wa giza. Siku zote giza linashindana na nuru. Siku zote mapepo wanashindana, yani shetani anashindana na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu lazima wawe na nguvu kuwazidi watoto wa shetani. Shetani anatumia watu kutawala, Mungu anatumia watu kutawala. Ndio maana kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 inasema, kuanzia wakati wa Yohana tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Usipokuwa na nguvu, hutaweza kufanya unachokitaka. Hutaweza kufanya kile ambacho Mungu anakitaka. Baraka zako utaishia kuziona ndotoni, mambo mazuri utaishia kuyaona ndotoni. Wapo watu wengi ambao Mungu amewapa vipawa vikubwa, karama kubwa, lakini wanakufa nazo. Shetani anazitumia kwa faida yake. Shetani mali nyingi alizozipata ni kwa kuwaibia watu wasiokuwa na nguvu ya kuzilinda kwa nguvu ya Mungu. Mtu katika ulimwengu wa mwili anakataa, mimi sitaki kumsujudia shetani, lakini hana nguvu ya kumzuia. Basi shetani anakuja, anafunga uchumi wake, anafunga uzazi, anafunga kazi, anafunga nyota yake, anamtesa mtu huyo. Anafika wakati anasema, Mungu kwa nini aliniumba? Anasema mimi ni msindikizaji, lakini hajajua vita inatakiwa ipambane kwenye ulimwengu wa roho, umshinde ndipo uweze kutawala, ndipo uweze kutawala sawasawa na kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Maana mwanadamu umepewa kutawala kwenye mamlaka za anga, maji na nchi kavu, na shetani ameweka makao huko huko. Kwenye anga ameweka kiti cha enzi, kwenye ardhi ameweka kiti cha enzi, baharini ameweka kiti cha enzi, kuhakikisha hutaweza kumshinda mpaka utumie nguvu za Mungu na umshinde. Hivyo ndivyo nilivyomwona yule mzee alipotoka mara ya mwisho, nilimwona akilia. Alilia kwa kukata tamaa. Alikata tamaa kuonesha kwamba ameshindwa kuwasaidia watu wale, ameshindwa kuwatimizia ile ahadi ambayo aliwaahidi. Lazima tujue sasa. Ndipo Mungu akaniambia hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuishi anavyotaka, lazima awe upande wangu, asiwe baridi, asiwe vuguvugu, lazima awe moto. Hayupo mtu aliye katikati atakayekuwa upande wangu akashinda. Kila mtu lazima awe moto. Unaposema baridi ni kuwa upande wa shetani kabisa. Unaposema moto ni kuwa upande wa Mungu. Na unapokuwa vuguvugu, wapo watu wanaochanganya. Wanachanganya kwa mapepo, wanachanganya kwa Mungu. Wanachanganya kwa waganga, wanachanganya kwa Mungu. Mungu anasema nitakutapika. Hiyo ndio maana ulimwengu wa roho. Kwa yule mzee hakuweza kufanya chochote. Kule alipewa mikataba. Yaani hawa viongozi ambao tunawalaumu wanapewa mikataba. Nataka ushoga upitishwe. Nataka watu wafanye kitu fulani. Nataka chanjo ipite. Nataka hiki kifanyike hiki. Wanashurutishwa. Na wanapokataa wanatishiwa kifo. Wakiendelea wanauawa kabisa. Kwa hiyo viongozi wanaosimamia msimamo wanakufa kwa sababu hizo. Wanaposhika nafasi wanakamatwa, wanalazimishwa, wanapokataa wanauawa. Hivyo ndivyo ulimwengu wa roho ulipo. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekaa kwa nafasi ya Mungu asipokuwa na nguvu ya Mungu. Na ndio maana wengi wamechagua kumtumikia shetani, kwa sababu wanapomkubalia shetani mambo yao yanakwenda vizuri, wanapewa ahadi za kubaki salama, lakini wananchi wanateseka, sheria ya Mungu inavunjwa, maovu yanaingizwa kwenye nchi, uchafu wote unaingia kama unavyokuta. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuanzia sasa, katika kizazi hiki, nyakati hizi za mwisho, kutoka nchi ya Tanzania, mjumbe wa agano la mwisho ameachiwa. Mamlaka ya ulimwengu wa roho ipo chini yake. Yeye amepewa mamlaka zote. Yeye ndio atakayepanga nani awe kiongozi, nani awe rais, nani awe mkuu. Hayo ndio niweza nikawaambia, nikawafunulia ndugu zangu muweze kujua ya kwamba dunia hii ipo katika mfumo huu, aidha ni wa shetani au wa Mungu. Hakuna katikati. Ukichanganya usije ukasema kwamba Mungu hakunisaidia. Mungu anataka mtu aliye moto, sio vuguvugu wala baridi. Mungu awabariki sana. Sehemu inayofuata basi karibuni sana. Amen.